Karibu sana mwanamichezo popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, nikukaribishe sehemu ambayo tunazungumza kimichezo na kile ambacho unatamani kusikia kupitia kiganja chako. Hii ni Kitenge TV, tunakuletea taarifa zote za kimichezo na zile ambazo unatamani kusikia, exclusive interview. Naitwa Diego, picha nakupa Zuberi Strotman. Leo nimekuletea miongoni mwa taarifa nzuri sana na kwenda kuzungumza naye leo ni mkurugenzi wa kampuni za usafirishaji Silent Ocean pamoja na Kilimanjaro Star Cargo na mmiliki wa K4S Security ambayo hii ni kampuni ya ulinzi. Ni mmoja wa wajumbe kwenye kamati ya hamasa za timu za taifa ambayo kubwa tunakwenda kuzungumza kuhusu michuano ya AFCON mwaka 2024 ambayo tayari timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imeshakita kambi kule Ivory Coast na mchezo wa kwanza utapigwa tarehe 17 Januari hii. Na kwingine pia tutakwenda kuzungumza kuhusu Simba Sports Club. Tunamfahamu Mohamed Soloka ni mdau mkubwa wa Simba na vingi vya kimichezo, pasi na kusahau pia michuano ya Ramadhan Cup ambayo kila ifikapo mwezi mtukufu wa Ramadhan inarindima pale kwenye viwanja vya JKM Youth Park. Naitwa Diego, karibu sana tuzungumze na Mohamed Soloka, kuna vingi vya kufahamu na kujifunza pia.
Karibu sana.
Mkurugenzi, vipi hali?
Salama tu, hali zaidi.
Kwangu salama, kwako sijui majukumu?
Tunashukuru Mungu, Jumatatu imekuwa busy day, lakini tunashukuru Mungu. Ndio.
Busy ni kweli, nafikiri tangu nimekuja nimeona kupishana pishana sana ofisini hapa, muda umekuwa mgumu, lakini nashukuru pia tumelifanikisha.
Of course, Kitenge TV ni TV ya ndugu yangu na nyinyi ni wadau wakubwa kwenye masuala haya, kwa hiyo napotokea hata fursa kidogo ya kuongea tutaongea, tuwezi kuacha. Ndio.
Soloka, wewe ni miongoni mwa wajumbe kwenye kamati ya hamasa ambayo imeteuliwa na Mheshimiwa Waziri Damas Ndumbaro, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, akiendesha wizara hiyo. Majuzi tuliona harambee ya kuchangia timu za taifa ilipatikana shilingi bilioni 3 na milioni 700 kwa takwimu za haraka haraka. Kamati mpaka sasa malengo yenu yamekamilika kiasi gani? Kama kuna ambacho hakijakamilika, mpo kwenye mpango kiasi gani wa kuzidi kuweka sawa?
Kwanza kama mdau, kama mwanamichezo, lakini zaidi kama Mtanzania mzalendo, nishukuru kwa fursa ambayo Mheshimiwa Waziri Damas Ndumbaro na of course na wizara yake nzima, makamu wake ndugu yangu Hamisi Mwinjuma mwana FA, pamoja na katibu mkuu wetu amekuwa karibu na sisi Gerson Msigwa na wadau wengine waliokuwepo pale. Kwa hiyo ni jambo kubwa, ni jambo zuri. Hakuna kitu kizuri kama vile mtu amekuona katika Watanzania wengi kwa ajili ya kuhamasisha au kuangalia namna gani bora ya kuweza kusaidia hizi timu za taifa. Maana tuzungumzie timu moja ya taifa, tunazungumzia timu nyingi za taifa. Kwa hiyo labda hilo tuliweke wazi. Kwa hiyo kuchangia timu yako ya taifa, of course, kama ambavyo tumesikia kwa wadau wengi, ni jambo kubwa, ni jambo adhimu sana. Linaonyesha namna gani una mapenzi na timu yetu na timu zetu hizi. Lakini kikubwa ni kujaribu kuangalia, of course, tuangalia vyama vingi vya michezo, ukiacha football, mpira wa miguu, vipo katika hali ngumu mahututi, maanake tunaweza kusema. Na of course na serikali imekuwa na burden kubwa. Majukumu ya serikali nayo ni makubwa sana. Nchi kubwa kama hili pia kuweza kulihudumia sio kazi nyepesi. Na kuna kwa hilo tunamshukuru sana rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ametufungulia kwenye masuala ya michezo. Na of course kuna vitu vingi tunavipata kwenye michezo. Kwanza utalii wetu wa ndani, lakini vile vile burudani, lakini kingine kipato, kwa sababu wana michezo wala wanaocheza ni ajira, ni pati ya ajira. Kwa hiyo tukiwa na hivi michezo mbalimbali ambayo inawakilisha nchi, kuna Watanzania wengi vijana ambao wanaweza kupata hiyo platform ya kuweza katika kuchagua moja katika vipaji walivyonavyo, ima kwenye mpira, kwenye tennis, kwenye volleyball. Tumeona paka ndugu zetu wenye ulemavu na maeneo mengine mengi ambayo sisi kama kamati tunayagusia na tunataka watu wa Tanzania wengi tushiriki kwa pamoja kusaidia. Lakini kizungu maana in return, maana faida yake ni kwamba inatangaza nchi yetu in general. Tumeona nchi nyingi, hata kuna nchi zilikuwa zipo kwenye vita kubwa sana, lakini mpira, michezo imefanya wakawa karibu, watu wakaungana, ile harmony ya watu wakaishi vizuri ipo. Na of course tumeona juzi Sadio Mane, tumeona mtu mmoja tu ameweza kutengeneza kiwanja, tumeona kina Kanu wanatengeneza platform nyingi sana, kina Drogba, kina Eto'o wanarudisha kule kwao.
Umeona? Kwa hiyo ni jambo kubwa. Kwa hiyo kuchangia timu ya taifa kama Mtanzania ni jambo kubwa sana, na ndio maana tu ukiangalia kwenye kamati yetu tumeweka namna ya kulipia. Unaweza kulipia kwa benki, ukalipia kwa kutumia hizi miamala ambayo tunaijua kila siku, Tigo Pesa, lipo namba kwenye Vodacom, Airtel na Tigo.
Lipa namba iko pale.
Unalipia ukiwa na shilingi 10 weka, 20 weka, 100 weka, 200, 10,000, 5,000 mpaka mwisho. Lakini walau kama Mtanzania mdau tuchangie kwenye timu zetu.
Sawa sawa. Kikosi sasa hivi kipo Ivory Coast, tayari kimekita kambi pale. Na AFCON imeshakwisha kuanza, kuna baadhi ya michezo imeshachezwa mapema. Kama mmoja ya wajumbe kwenye kamati ya hamasa Mtanzania, unaiona wapi Stars kwenye michuano ya AFCON msimu huu?
Of course kwa namna ambavyo timu ipo na hamasa ambayo tunayo na imani tunakwenda, japo kundi letu ni miongoni mwa makundi magumu. Nafikiri tuna Morocco, sio nafikiri tuna Morocco, tunaanza nao, afu tutacheza na Zambia, afu majirani zetu Kongo.
Mbona mchezo wa kwanza?
Hawa Zambia na Kongo alau tuko karibu tunaona, lakini Morocco of course ni miongoni mwa majiant wa mpira wetu katika hivi kwa maana ya mataifa. Ni timu kubwa, wamefanya vizuri nafikiri kwenye World Cup tumeona na tuko nao pamoja, lakini mpira ni mambo kitu cha ajabu sana. Wakati wote mambo yanabadilika, na kwa namna timu yetu mmeona inavyocheza sasa hivi inacheza tofauti. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba tunaenda kufanya vizuri, sisi tuweze kama tunachofanya sasa hivi kuhamasisha wachezaji waweze kuona kwamba sisi tuko nyuma yao, tukawashangilie, tuwaombee ambao hawatoshiriki, na imani tutafanya vizuri. Yes.
Mipango ya kwenda Ivory Coast ipo ya kwako?
Of course tayari na visa yangu iko pale.
Yes, mimi nimeona.
Takuonyesha.
Sawa. Upande wa timu ya taifa tumalize na hili. Kwa mdau yoyote ambaye mpaka sasa hivi bado hajagusiwa na hili swala la kuchangia, una kipi cha kumwambia ukiwa kama mjumbe wa kamati ya hamasa?
Of course mimi rai yangu kwa Watanzania wote kwa ujumla, kwenye kila rika, kwenye kila hali za kiuchumi, uchumi wa chini, wa kati na wa juu, watumie fursa kuzichangia hizi timu zao za taifa. Kuna jambo kubwa sana ambalo wanalifanya uzalendo, lakini vile vile kuhamasisha sisi Watanzania tunaishi is extended family. Tuna watu wetu katika familia zetu ambao wanacheza. Umeona? Kwa hiyo namna tunavyo support, manake vile vyama vinakuwa na uwezo wa kujitangaza zaidi, ya kuweka mazingira mazuri kwa mfano kwenye mikoa, kwenye tarafa, kwenye wilaya, kwenye mikoa, wakajitanua kule. Kwa hiyo inawezekana mtu mwingine hajasoma lakini ana kipaji akawepo kwenye zile timu. Kwa hiyo ikawa ni moja ya ajira kupitia kwa upande mwingine. Tumeona wachezaji wa tennis, mtu mmoja tu anaweza kuweza kuinusuru jamii kubwa ya watu ambao inawazunguka. Kwa hiyo kuchangia ni jambo kubwa sana. Tuchangie timu yetu ya taifa, tuichangie Tanzania yetu, kwa sababu ndio sehemu ambapo tumezaliwa.
Huo ni upande wa timu ya taifa. Nataka kidogo tuigusie Simba ambayo tukitoka kwenye timu ya taifa kuja kwenye clubs, ndio chama lako. Simba sasa hivi inafanya usajili dirisha dogo. Kuna baadhi ya nyota wameingia, Karabaka, Babarsa, leo ametambulishwa mpya anaitwa Omar kutokea Senegal. Unaona
Ni yule
ni striker
ni striker anatoka?
Senegal kiasili ya taifa.
Okay, sawa sawa.
Unaona ni usajili ambao utakwenda kubadilisha kitu kwenye kikosi cha Simba chini ya Benchika?
Of course nafikiri tumecheza Mapinduzi Cup. Nafikiri binafsi naona kama ni muda ambao kocha wetu Benchika, mmoja wa makocha bora kabisa ambao tumeshawahi kuwa nao, kwa namna ambavyo mimi ninaona timu yetu ilivyobadilika, ni fursa kubwa ameweza kupata kuangalia ile rutini yote ya wachezaji wote, wachezaji ambao wako nao, umeona wamecheza kwenye haya mashindano, tumeona wachezaji wengi wanafanya vizuri, umeona ambao ulikuwa huwaoni. Kwa hiyo nafikiri imekuwa ni fursa kubwa sana, japo hatukuweza kupata kombe la Mapinduzi. Of course ndo mpira jinsi ulivyo. Tuwapongeze watu wa Mlandege kwa kuchukua, ni jambo kubwa kwao.
Unawapa pongezi.
Yes, nawapa pongezi. Walicheza very technical that kwenye finali. Mimi mwenyewe bahati nimeangalia finali kuanzia mwanzo hadi mwisho. Niweze kuwapongeza kwa namna ambavyo wamecheza. Umeona tactics zako zimekuwa kubwa na nzuri zaidi. Lakini binafsi Nimefurahi kuona kwamba timu inaboreka. Kocha ameweza kupata nafasi ya kuangalia kila wachezaji hata waliokuwa wako benchi, sababu ndio fursa pekee, kwa sababu hakuwa na pre-season na Simba. Kwa hiyo ni wakati mzuri, na nina imani wachezaji ambao wanakuja, na imani kabisa ni wapo katika wale watu ambao yeye mwenyewe amewaelekeza au amewapendekeza. Kwa hiyo na imani timu itakuwa nzuri. Tumepata huyo defensive midfielder, tumemuona Babakar, lakini leo tumepata striker. Nafikiri juzi umesikia kwamba moja ya mambo ambayo kocha anazungumzia, hatuna forward ambayo inaenda of course ina uchu tuseme wa mabao kama alivyokuwa Captain Boko enzi zile. Kwa hiyo na imani mchezaji tuliomsajili leo atakuwa chachu na imani tunapata bado kuna muda wa usajili, tutapata at least wawili watatu tuweze kuona kuongeza nguvu kwenye timu yetu.
Hivi mipango ya kugombea tena uongozi Simba bado ipo au ile ishatoka kabisa kichwani? Kugombea wenyekiti labda huko kwenye nafasi ya bodi ya wakurugenzi
Of course siwezi kama mwanachama wa Simba, of course ni haki yangu na ni haki ya kila mwanachama wa Simba kugombea. Kwa hiyo kama fursa itatokea na nikawa nipo katika wakati wa kutaka kugombea, why not? Kwa nini sigombee? Ile Simba ni ya wote, sio ya mtu mmoja.
kabisa,
Of course, kwa hiyo kama ikitokea nafasi na nitakuwa kwenye kipindi cha nahitaji mimi mwenyewe na nahitajika, of course why not nisigombee?
bado masozi.
Of course bado kijana nina nguvu ya kutosha. Yes.